Haleluya. Sina franga saa hii, sina nyumba saa hii, lakini najua tanzina ne nitakuwa mwangu nalala mwangu. Sina kazi saa hii, niko najisaidia tu na kazi kidogo kidogo. Mais dans 3 mois nitakuwa na kazi, mtashangaa nyinyi wote. La foi. Mimi nilianza tumia imani nikiwa bado mtoto mdogo. Nilianza tumia imani nikiwa bado primary school. Na pana pasta wangu alikuwa anafundisha sana kuhusu imani. Askofu wangu alituma pasta moja anaitwa Ushindi ya Saba Sekimonyo. Alimtuma atufundishe kuhusu imani na achunge kanisa mahali niliokokea. Akawa na hubiri imani ile ya wazimu, hasa yeye akaexagere na kuexagere ndani ya imani. Akasema mvua inaweza nyesha, unapita ndani kama hausikii maji na kunyeshea, lakini unasema siloane. Si tukakuwa na imani ya wazimu huko, unapita ndani ya mvua unasema siloane. Me unaloana lakini unasema siloane. Tukawa na imani ya wazimu ambayo unashindwa kuexplique. Imani moja iko ajabu, hauwezi kuieleza. Sikuona gari kwetu, sikuona pikipiki kwetu, wala velo sikuiona. Nikamwambia Mungu, mimi Elisha ndio nitaingiza gari, ndio nitajenga nyumba, ndio nitakuwa navaa vizuri kuliko watu wote. Mimi Elisha ndio nitanunua maparcel. Hii imani kaikubalika na Mungu, maana nilifanyia maombi ya kufunga na kuomba na nikatoa sadaka. Imani bila matendo imekufa. Hata upendo bila matendo imekufa. Mtu asikudanganye, I love you, I love you, hakupatia kitu, fukuza tapeli hiyo escrow. Sina kwambia. Eti yo mimi na fiancé, wewe ukiwa fiancé mtoto wangu na uko unatembea unazurazura na makartier mwezi mzima hata mshwara hayampatia. Rudia pale kunyumba utaona. Na mimi nijua hutasema amen juu ya makrize yako uko unachumbia chumbia watoto ya watu. Mtu asikudanganye, awe mwanaume awe mwanamke, akikwambia nakupenda, kama hakupatiake kitu, achana naye. Unasema, oh nabii, mbona sasa hiyo ni kukuwa materialiste hivi na hivi na hivi. We unajua materialiste wa kwanza ni Mungu. Mungu, pesa na dhahabu si ni mali ya Mungu? Tunaletaka sadaka kanisani juu ya nini? Mungu ndio pesa na dhahabu ni mali yake. Bijou na vya oro ni mali yake. Tena anatuambia leteni zaka kamili, kama hamlete mtakufa. Mungu ule. Na Adamu alikula ya Mungu moja, na Mungu alimwambia asiguse, akafa, akavua viatu. Unacheza na Mungu. Mungu unipe nikupe. Njoo Mungu. Kama walikuhubiria injili ya croisade ya Bonke, bakakwambia sasa kwa Mungu kuya ni vya bure, uongo. Walikudanganya. Walikudanganya. Mbele ya Mungu hakunaga vya bure. Mtu asikudanganye hata moyo. Biblia inasema anitafutae ataniona. Hakuna vya bure mbele ya Mungu. Mtu asikudanganye. Anitafutae ataniona. Umtafute, utumie nguvu kwa kumtafuta, utamuona. Tena Biblia takatifu inasema apandacho mtu atavuna. Usipopanda hautavuna. Asiyetumika asile. Kama unataka vya bure, wende baharini uzame, utaona samaki wa bure na watakukula kwa bure. Mtu yoyote asikudanganye, vya bure mwi dunia havipo. Hata kuoa saa hii kwenye hiki kizazi, Hakuna mwanaume anaoa tena mwanamke juu ya bote. Vya zamani bile. Vya zamani hivyo. Etio namuoa ana miguu mizuri, ana macho mazuri, ana midomo mizuri. Haviko. Maana hata chapati ina midomo mizuri. Saa hii watu wanaoa sawa na akili. Wanakuuliza amesomea nini? Kama hakusoma anafanya kazi gani? Mwanangu, nisikilize. Kama uko unajidanganya kwamba ukiolewa mume wako ndiye atakufanyia kila kitu, umedanganyika. Enda sao. Kama ulidanganyika, aseme nikiolewa kazi yangu ni kuzaa tu. Hata panya wanazaa, hata mijusi inazaa. Hata wazungu siku hizi Ulaya wanakupandikiza mbegu bila mwanaume na unazaa. Kwa hiyo kuzaa haiko problem. Maisha yako na watoto wako baadaye ndio nini sasa? Ndio issue. Bwana anataka kujua kwamba hata akikufa utalea watoto namna gani. Bwana na bibi na mke wako pia anataka kujua Bwana akifa nitalea watoto namna gani, na bibi akifa Bwana ataweza kuchunga watoto.